Na jioni. Asubuhi na jioni. Sasa tukawa tunavuta mwendo wetu sisi tunajaribu kubadilisha ile utaratibu wetu wa mavutaji kiasi kwamba hata tujue ile ni jinsi gani hata tukipata kazi tuweze kukava zile nafasi zetu za kazi. Si unajua zile tuweze kuzikava zile nafasi zetu. Nikawa namwambia mwanangu, kwanza hapa cha kufanya tutengeneze CV zetu. Kutengeneza CV pale stationery ni bei rahisi tu. Tunatengeneza CV pale kwa vitu ambavyo tunavyoviweza nini bandarini kule na nini kukuka nini na mapishi tunayopika nini, tukatengeneza CV, tukawa tuna apply kazi mule ndani ya bandarini kule. Na sisi wenyewe tunajua ni wazoefu, tushafanya kazi kule Nigeria kwenye meli kwa baridi tu no sweat. Kwa hiyo kuna vitu kama uchifukuka melini, umeona kufanya nini sijui tingisha kuzimazima moto bandarini na nini. Kuna vikozikozi vingine na tunavijua jua, tunajua kutembea tembea na nini tunaviweza. Tukawa tumeitengenezea CV. Tumetengeneza CV zetu na nini tumeiprint vizuri, tukawa sasa tunaenda kucheza mule bandarini. Tunatoka asubuhi pale pale Mama's Bay tunaenda na Sadana pale. Sio mbali pale, nauli shilingi 50 tu. Kutoka Mama's Bay kwenda Sadana pale, Sadana Bay, nauli shilingi 50 tu. Tukaenda sasa kule bandarini siku hiyo ya kwanza tunafika kule bandarini, tunakutana na mbongo mmoja mshikaji wangu, oya anaitwa Marafiki. Sijui umenisoma vizuri yule blaza, mpaka kesho siwezi kumsahau. Muona bwana yule blaza anaitwa Marafiki, muona bwana. Nakutana naye pale anapiga kazi kwenye ndani ya ile kampuni pale Sadana Bay inaitwa ile kampuni inaitwaje ile ya uvuvi inahusiana na mambo ya samaki. Muona bwana ile kampuni ya kuvua vua samaki. Umeona, ina maana wanatoka sometime moja miezi kama miwili mitatu, wanaenda wanavua huku, wakivua samaki mwezi nini wanarudi. Yaani ile ni kampuni ya uvuvi humu humu, si kampuni za South Africa mwe. Seavest ya. Shaikumbuka kampuni inaitwa Seavest. Yule marafiki akawa anapiga kazi ndani ya Seavest, unajua zile. Anapiga kazi Seavest yule mwanangu marafiki, ndio tukamgea CV zetu, umeona bwana, kumgea CV zetu kaziangalia nini, mimi na mwanangu Uche. Hapo tushavuta asubuhi, buyu kadi na nini Poa. Sasa tumepigiwa simu siku hiyo, siku ya interview, au sio bwana? Tushapeleka barua zetu pale na nini? Umeona bwana, barua zetu tushazipeleka pale. Tumepigiwa simu bwana, kesho ile mapema kabisa ile mwai mwasili hapa bandarini interview. Baridi baridi, poa poa. Kawa Uche kapigiwa simu na mimi pia nimepigiwa simu, watu wawili. Tukawa sasa siku hiyo sasa tumevuta mapema tu. Tumenunua madawa yetu pale ya usiku na kwenda kulalia, tukawa tumeshavuta kabisa asubuhi tu saa 1 tu ile 12 kwanza ile tumeamka, tushaogaoga pale guest na nini, tumetoa mitorijo yetu, tumevuta, tumemaliza kuvuta ni kila mmoja kashapona vizuri nganganga, ni unajua zile. Kila mmoja kashapona vizuri. Tunaenda sasa kwenye ile interview baada ya kupeleka sasa barua zetu pale bandarini pale. Tushapeleka barua zetu pale bandarini, tunaenda sasa kwenye interview.
Mhm.
Basi tunaenda sasa siku hiyo tumepigiwa simu asubuhi mapema tu, tunaenda zetu kwenye pale bandarini sasa.
Mhm.
Hapo tushavuta asubuhi madawa yetu, ndo tunafika sasa pale, kila mmoja ana mwani yani, si unajua zile. Tunaingia bandarini pale, tukawa tumetulia kwenye siti pale, tunasikilizia.
Eh. Mhm.
Uche Okochukwu nani yule akawa anaitwa jina lake sasa Uche.
Eh.
Uche Okochukwu nani nani akaitwa. Mr. TYRESE nani, kila mmoja akaitwa jina lake pale. Ameitwa interview sasa. Tunachukua tunaenda zetu kwenye interview. Kwenye vifaa vya kuzimia zimia moto kule nini. Unajua yani tupo kwenye interview ya kutuangalia tunaweza vile vitu ambavyo tulivyoviandika kwenye ile barua zetu za maombi ya kazi mule.
Mm.
Je, ndio vile tunaviweza kweli?
Mm.
Na mapishi, una mapishi gani unaweza kupika nini ya kinje? Bali kweli tukapikia mapishi nini siku hiyo tukawatolea nini salad ya Kiitaliano nini, yani vyakula vya kitalii talii, si unajua zile sometimes poloni zile burger yani vyakula vya mapishi kwa ujumla.
Mm.
Ni tuko kwenye interview.
Mm.
Mimi niliomba nafasi ya kukuka kama nilivyokuwa nafanyaga kule Nigeria, Nishafanyaga kazi kule kwenye meli.
Sasa Nigeria.
Basi mimi nikarecover vizuri tu ile nafasi yangu, si unajua zile. Tukawa sasa tunasikilizia majibu na mwanangu Uche naye akaperform vizuri kwenye interview yake na nini, tukawa extra kuzima zima moto kwenye meli na nini, basi tukawa tumerudi sasa tunasikilizia majibu, tutaitwa.
Mm. Ya fire wewe. Eh. Mm. Mm. Ah.
Tunarudi sasa hapa, hatujavuta siku nzima hapo, si unajua zile siku nzima hatujavuta. Sometimes miayo, si unajua zile kutwa nzima, afu ule unga wake ule janki ule ulikopo sio mzuri yani haukai mwilini.
Mm.
Kwa hiyo tulivyovuta ile asubuhi tu mapema ile mpaka saa 4 tu mwani unaanza tena.
Mm.
We, mwani unaanza, afu sasa ndo tupo ofisini kule na mwanangu ananiambia, kazi tutaweza kweli? Mimi namnong'oneza, naambia, "I'm gonna survive. That's why I told you you have to smoke little by little." Yani nilikwambia ndio maana tuwe wavumilivu. Sasa hapa tu bado hatujaanza kazi. Je, na tukianza kazi ndio tushavuta, tutakuwa tunavuta gramu nzima, afu ndo tuanze kazini. Afu mwisho wa siku tutaanza kujiibia, mwisho wa siku tutakuwa tunaingia na madawa humu humu, tuje kuvutia humu humu, ndio tutakuja kukamatwa. Mwisho wa siku kazi yenyewe basi, tulinde kazi yetu tu kama tukipata hiyo kazi. Namwambia hivyo, tusiatolee macho sana madude haya, tutakosa kazi. Basi kwa mara ya pili hiyo Sada na Bei tunakuja kupata ajira. Angalia sasa hiyo ajira. Tumepata ajira kila mmoja kwenye nafasi yake, mimi nikawa niko jikoni. Sema meli tuko tofauti sasa. Mimi nimetiwa kwenye kile kiboti cha uvuvi Sea Vest. Ni meli fulani ya uvuvi wa samaki ya. Ile meli inaenda Durban sometime, Richards Bay, ndani ya South Africa ile ile.
Mm.
Ina supply samaki, inaenda kuvua kina kirefu kule, Red Sea, bahari ya Red Sea sometime inaenda hadi Mediterranean kule inavua afu inarudi huku ina supply samaki ndani ya South Africa ile ile.
Mm.
Basi sasa mwanangu Uche naye akapewa nafasi kazi kwenye section yake ile ya mambo ya kuzima zima moto nini kwenye meli na nini bali. Kazi tumeanza. Sasa asubuhi tunaamka mapema saa 1 kamili tutakuwa tu tumeshawasili kazini. Alafu saa 6 tunatoka lunch time lisali zima mpaka saa 7. Sijui unanielewa?
Mm.
Siku hiyo tumeingia pale tushavuta nyumbani fresh yeye mitorijo na nini, na mimi nawaga wachumba zangu bwana, tunaingia kazini. Siku hiyo siku ya kuanza kazi tumegewa miradeki nini full uniform, si unajua zile za mpaka kitambulisho, tukapigwa na picha nini, si unajua zile, wakatutengenezea na kadi zetu za benki na nini, tufunguliwa mpaka akaunti, kila kitu nini, tumeanza kazi. Siku hiyo narudi na vile vifaa tu mezani pale, mi uniform nini, mi overall na nini, kila kitu, ha? Namwagia na imeweka mezani pale, namwagia mke wangu, naambia, "You see baby, nimepata kazi." Yule mzungu cha kwanza, "Yo, thank you Lord." Yani anakawa anashukuru Mungu. Where? Nikamwambia, yeah, in the ship. Yeah, now I'm gonna be to the cooker in the ship now, baby. So I don't want to rob anymore. I don't want to sell the drugs anymore now. So now I'm gonna work in the ship now. So to the cooker, I'm gonna be cooker in the ship. Kwamba sasa hivi nitakuwa mpishi ndani ya meli, yani vizuri, tunanisha perform interview yangu na hiyo baridi, no sweat baby. Mpishi. Mshahara watakuwa na vipi baby? Ah, mshahara they say 20,000 rand, but if they pay 18 or 16 is enough for me. Kama wakitupa 17, 18 poa tu, lakini wametuambia 20,000 mshahara, 20,000 rendi. Kwa wanatoaga kuna makato kama hivi huku, sijui NSSF, sijui nini na nini, unajikuta unapokea 18,000 sometime au 17,000.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
You see baby, is enough. You must be strong baby, be strong and work hard. Everything is gonna be alright. And please baby, you have to stop it first. Ananiambia hivyo kwanza nitakiwa na uache madawa kabisa ili uweze kuperform vizuri kwenye kazi yako. One day if the boss he find out you are smoker, you gonna lose the job. Mzungu anaongea hivi kwamba bosi wake akuja kugundua tu kama wewe ni mraibu utakuja kupoteza kazi. Nikamwambia mimi nitavuta kwa umakini sana, yani nitajitahidi sana asijue mtu yoyote pale bandarini. Akaniambia kama utajiweza hivyo kujilinda, kujicontrol wewe mwenyewe, inaweza ikawa ni siri yako tu na asijue mtu, kama utaweza wewe mwenyewe kujicontrol na usionyeshe ile hali.
Kujicontrol
Maana kuna watu wengine unajua washakaa na waraibu, kwa hiyo kuna zile dalili tu za mtu anaziona tu, mbona ana dalili za huyu kuwa mraibu. Kuna watu washakaa na waraibu kama mimi najua, yaani nikaa na mteja tu najua kabisa yule mwamba yule hata akinificha, lakini huyu kuna kilevi fulani anatumia.
anatumia.
Mimi kwa nimepita huko najua basi. Kwa hiyo mule napo kuna wazungu nao walikuwa pale bandarini, nao walikuwaga majunki, si unajua zile watu yani kuna mijitu kibao pale bandarini.
Mm. Utamwambia nini kama Davis vile?
Mfano kama Davis kashapita kwenye uraibu vile. Si unaona ile afu ukimuona tu yani ndio iko hivyo sasa.
Alafu ukimuona
Angalia sasa, siku hiyo tunaenda kuanza kazi, tushagonga mambo yetu asubuhi mapema, tushagonga miturijo yetu nini, tuko strong kabisa, yani unajua zile tatu tumewasili pale 12:30 tu tuko pale, tunatakiwa tuwasili saa 1, lakini si 12:30 tuko tayari pale, tunasubiri geti lifunguliwe, yani tuanze kazi, uniform zetu zinang'aa, overall yetu nini, yani unajua zile. Basi mpaka nikaa karibu nusu saa pale, geti limekuja kufunguliwa, tumesaini pale majina yetu getini huku, sign out, sign in, na sign out bado hatujasaini huku, tumesaini sign in, tunaingia. Basi poa poa tumeingia ndani. Kila mmoja anapangiwa section yake. Si unajua zile bwana, wewe utakuwa kazi, utafanya kazi kwenye meli hii, utakuwa na huyu, wewe utakuwa na huyu, huyu ndo atakayekuongoza humu, huyu yuko hivi, tunatambulishana pale, harakati zinaanza. Si unajua zile kazi zinaanza mdogo mdogo, nini bwana, unarushwa nenda kule bwana, nenda kule block 14 kuna mazingira fulani nene atakupa, Mr. Frank, give you Tyreese, yani hivyo, yani up and down za mule na mule, ndani kwa ndani, si unajua zile umerushwa huku umerushwa kule, yani hivyo huku unazoeleka. Basi muda unaweza kwenda sasa, tea time ikafika, tukagiwa nusu saa pale ya kwenda tea time mule mule bandarini, tea time asubuhi chai, tukaenda tukanywa chai nini fresh, chai imepita vizuri fresh. Saa 6 imefika hapo lunch time, tukagawa lisali moja. Kuna wengine wanatoka wanaenda kula hoteli za nje, kwa unagawa lisali moja. Sasa ile lisali moja, ona mwani ulivyokuwa wa kipumbavu, yani madawa haya nuksi. Mimi nikawa nasema hii lisali moja hii, mbona sinaenda maskani na wahi faster na kurudi? Baridi. Kwa nini hapa nisichukue hata gari hapa nikawahi maskani faster nikarudi? Sasa nimempigia simu Uche, bwana hebu njoo huku karantini huku kwanza tu discuss masuala mengine. Mimi ndo wa kwanza kwa ibilisi. Walai bila ya Mungu siwezi kujificha uongo dhambi. Mimi ndo wa kwanza kwa ibilisi. Nimemvuta mwanangu kaja karantini kule Uche. Kwa bwana sikiliza mwanangu, nyewe mshatoka kule lunch time, yeye akaniambia si unaona saa 6 hii hapa. Tumeliwa lisali moja. Kaambia bwana mimi naruka kwanza kule kuchukua kazi bwana, tuende kuja kupemesa. Maana hapa na kazi kule nitakupo na kazi nyingine kule, tupange pange mizagazaga kule sijui nini. Yaani nahisi kule sito perform vizuri, nguvu zinaniishia. Unajua ukiwa hujavuta nguvu hata ya kubeba kindoo tu cha lita 10 yenyewe unakuwa una hema kama umebeba ndoo ya lita 100. Yaani power nguvu inakuwa huna kitu chochote tu, yani uwezi, yani si unajua zile mwani ya rosto uwezi kufanya kazi yote, yani umeona bwana. Basi na mimi nikaona kazi hapa tukimaliza lunch time hapa kuna kazi fulani inabidi tukaifanye kule, ile naweza nikaja nikaumbuka hapa. Watu wataanza kuanza kujua vipi mzee una matatizo gani labda hivi, unajua suspect zinaweza zikaanzia humo. Kwa hapa mwanangu, ngoja mimi nikachukua kwanza mtolijo kwanza tuje tupemese vizuri. Na wewe nikuchukulie miwili kama vipi au sio? Mimi bwana, mimi nakomaa. Kaambia baridi poa, kama unakomaa wewe baridi. Usiniaibishe mwanangu, komaa mpaka nyumbani. Poa poa. Mimi nikachukua mzangu taxi pale Uber fast ta. Nikaenda kuna vitaxi pale nje bandarini vimepaki. Kaambia mwanangu nirushe pale Mzee Bay town pale faster tu. Mama Zuberi pale. Nikaruka faster pale kwa mtoto Zakaria anaikaga mtoni. Kuna maskani ya wabongo pale. Kafika pale mwanangu, wewe vipi shwari? Bwana nina haraka kishenzi mwanangu, wewe ninyongege wewe na wewe mwanangu ninyongege. Nitakugea hapo hela kunyongea rangi tano kuninyongea. Ninyongee ninyongee. Oa nisagie mwanangu wewe, nisagie kete 4 faster. Kachukua kete 4 kule, mbili kasaga kati ya kwenye mtolijo huku, mbili zingine kasaga kwa pamoja kati ya kwenye mtolijo huku. Basi nikawasha, nikaona ule wa kwanza. Huku jasho linanitoka hapo, unajua na muda unaenda muda unaenda. Nimevuta mtolijo wangu, nimeumaliza yani. Nimetuta vizuri. Bado kama dakika 15 hivi. Inaingia saa 8 kamili, sitakiwa tuwasili kule. Tumeambiwa lisali moja ile saa 7 yote ile mpaka kuingia 8 tunatakiwa turudi kazini. Bado kama dakika 15 hivi. Kasema hizi hapa tena mimi nawahi hizi, nawahi kazini tena fast kule. Nikawa nimechukua tu chips pale take away fast hata nimefunga nini, nikachukua na mapaja mawili ya kuku ambayo shakaango nikatumbukiza kule, nikachukua na koka yangu tapu hivyo. Nikaingia kwenye Uber tena narudi zangu bandarini. Tumefika njiani kidogo kuna kirodi block cha kuingilia kule kule tena bandarini. Bwana we, yani siku ya kufanyani bwana miti uteleza na siku ya kuumbuka we. Siku hiyo nilikuwa naumbuka lakini da Mwenyezi Mungu akasaidia na akabless. Kije foleni pale sijui itokea nini akiajali mbele. Basi kukawa na foleni mwanangu mpaka ije breakdown.
Itoe lile gari, lile container liloanguka mpaka ije breakdown ilitoe tena ndio watu wapite. Kwa hiyo pale ikawa jamu, hakuna tena njia.